Ya kuambatana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitalimalizia somo la nguvu ya kuambatana, lakini tataja vitu vinne ambavyo ni viashiria. Bwana Yesu apewe sifa. Ni viashiria kwamba muda wa mtu umefika. Muda wa mtu kupata kile alichomwomba Mungu umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko ambayo Mungu amenipa leo ni andiko moja tu, Esther sura ya 2 mstari wa 15, alafu tutaenda mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Esther aliambatana na Mordekai baada ya baba yake na mama yake kufa. Esther aliambatana na Mordekai kwa sababu hakuwa na wazazi, huyo alikuwa ni mjomba wake. Alipoambatana na Mordekai, Mordekai alifanyika kama Roho Mtakatifu anavyofanyika kwenye kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alikuwa ni gatekeeper, ndio maana Biblia inasema na daima alikuwa akikaa malangoni. Alikuwa kwanza akimfunza Esther, lakini baada ya kumfunza, baada ya yule binti kuinuka, alipoolewa na mfalme, yeye alikuwa akidumu malangoni. Maana ya malango nini? You need a friend who is your gatekeeper. Unahitaji katika urafiki wako, katika saiko yako, awepo mtu ambaye anayaelewa malango yako, anaelewa namna ambavyo Mungu anakuashiria kukubariki. Malango yako yakifunguka, kuna mtu ambaye anauelewa ama wewe unauelewa wa malango. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa rahisi kumpeleka Esther ambaye ni Myahudi kwenye kinyang'anyiro cha mamalikia wa nchi ya pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi ambayo ilikuwa ni ya Kiarabu ya Asuero. Asuero yeye hakuwa Myahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alimpeleka, na Biblia inasema siku zote hakufunua kama yeye ni Myahudi, alikuwa akifundishwa na Mordekai. Kwa hiyo case study yetu leo ni Esther na Mordekai, jinsi walivyoambatana mpaka kuokoa Wayahudi wote na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna Mungu anakuletea mtu kwenye maisha yako ambaye anasimama as the person of the Holy Spirit. Mungu anakuletea mtu ambaye anavaa uhusika wa Roho Mtakatifu kukufariji, kukulea, kukuvusha, lakini pia kukulinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu kama hao jinsi wanavyokuja inakuwa ni tofauti na vile ambavyo macho yetu ya nje yanatazamia. Kwa sababu mara nyingi tukimwomba Mungu alete watu sahihi, tunawazaga fedha, tunawazaga mali. Watu ambao wametuzidi kiuchumi ndio Mungu awalete. Lakini most of the time Mungu ataleta mtu kama Mordekai. Mungu atamleta mtu ambaye watu hawatadhani kwamba ndio mwenyewe, lakini kumbe ndio anayekiandaa kibali chako, ndio ambaye anafanyika neema kwenye maisha yako. Esther sura ya 2 mstari wa 15. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilipoadia zamu ya Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, aliyewaandalia wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Ukapate kibali kwa wote watakaokuona. Ukapate kibali kwa wote watakaokuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu alikuwa amepata kibali kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya malezi aliyolelewa. Esther alilelewa aina ya malezi ambayo yalimtengeneza kuwa na misingi ya Kiyahudi. Kumbuka Wayahudi walikuwa katika uteka kipindi hichi, walikuwa chini ya subjection ya Asuero, lakini walikuwa wanaishi kanuni za Kiyahudi ambazo Esther hakuzijua, lakini Mordekai aliyetoka kwenye kabila la Benjamini aliziishi na kumuishisha Esther. So in the lives of the Jews, if you obey their laws, you get favor, you get grace. Kwa hiyo siri ya grace na favor ni kuziishi kanuni. Siri ya kutembea na kibali na neema ni kuishi kanuni. Kama hakuna kanuni unayoishia, hakuna kibali utakachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinatokana na kanuni. Ni nini kanuni ya maisha yako? How long do you pray? How much consistent are you? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko consistent kiasi gani katika mambo ya kiroho ambayo umejiwekea? Au ni mpaka uwe na uhitaji ndio unakuwa serious na Mungu? Lakini kama hauna uhitaji haupo karibu na Mungu. Ila kama Mungu kwako ni priority, Mungu atakupa wewe pia priority. Na wanadamu watakupa priority. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tasoma mstari wa 17.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Esther 2:17. Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali. Pigia mstari neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji la kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unaona, kuinuka kwa maisha ya Esther kulitegemea jinsi ambavyo Mordekai alimlea, na kuepushwa kwa Waebrania na mauti iliyokuwa inakuja mbele yao kulitokana na jinsi ambavyo Esther aliyaishi yale ambayo aliambiwa na Mordekai. Maana kabla ya kuwaepusha Waebrania na genocide, Bwana Yesu apewe sifa, kabla ya kuwaepusha, Mordekai alimfuata siku chache nyuma, akamwambia Esther, Mungu amekuleta kwenye ufalme kwa kipindi kama hichi, kwa hiyo fanyika mkombozi, lakini kama hautatukomboa basi Mungu atainua ukombozi mwingine, lakini hata na wewe utakuwa mashakani. Akaingia katika kufunga ye na wasaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yeye aliambiwa aende akafanye manuva jinsi ya kuwaokoa watu. Hakutumwa kufunga, hakutumwa tu kufunga peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kwa moja ufahamu wake ukamrudia Mungu wa Waebrania. Ufahamu wake ukajua nikicommunicate na Mungu wa Waebrania, ingawa sipo Hebroni, sipo Israeli, nikicommunicate na Mungu wa Waebrania atafanya kitu huku Shushani kama kule. Bwana Yesu apewe sifa, kama alivyokuwa akifanyia huko Hebrania. Lakini kumbuka Esther hakuzaliwa huko Hebrania, hakuzaliwa Israel, hakuwepo Israel, alifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuambatana inaweza ikakuachia kitu ambacho kilikuwa ni cha vizazi vingi nyuma, wewe ukatembea nacho kwa sababu umeambatana na aliye nacho. That is why it is very important to have a mentor. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu sana kuwa na mentor kwa sababu kuna vitu wewe katika pursuit yako, katika vitu unavyovitafuta, wanaojua vinavyopatikana ni watu wa level fulani, na wewe ndio watu wa level ambayo hutaki kusocialize nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumuomba Mungu rafiki, Mungu akakuletea mzee? Bwana Yesu apewe sifa. Akakuletea mzee huyu hapa, anataka muwe marafiki, anakuuliza mwanangu unaendeleaje hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanisa lilikuwa liko mkoani. Hilo kanisa lilikuwa lina muombezi. Yule muombezi alikuwa mzee sana na watu walikuwa hawajui kama yeye ndo anaombea kanisa. Kwa hiyo yule mtu akija kanisani akiomba, anakesha, analala kanisani, mchungaji anatembea na karama, anaponya watu sana kweli kweli. Lakini siku yule muombezi naye akachoka, akaenda kujitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona kanisa alimuonyeshi caring, akapotea, akaenda kujitafuta. Ndio watu wakaanza kuona mbona kuna kitu kimekosekana. Kumbe nguvu yake ya kuambatana na ile madhabahu ndio ilikuwa uponyaji kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuletea watu usiowadhania, na hao ndio watakaokuwa kuinuka kwako. Ukawapokee kwa jina la Yesu. Ukawapokee, ukawatambue kwa jina la Yesu. Ukamjue Mordekai wako kwa jina la Yesu. Mordekai uliopo hapa ukamjue Esther wako kwa jina la Yesu. Usije ukawalelea watu wasio sahihi ambao hawatakuja kuzaa matunda. Ukamlelea Esther wako ambaye ni sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wewe ambaye kuna maombi unamuomba Mungu na inaonekana kama hayajibu kabisa, nataka nikwambie kanuni ya Mungu kujibu maombi ni right person, right prayer, right spot, right God. Bwana Yesu asifiwe. Right person, right prayer, right spot, right God. Mtu sahihi maana yake ni mtu ambaye anaomba kutokana na mapenzi ya Mungu alafu yuko ndani ya kusudi. Right prayer, anaomba maombi kutokana na kile ambacho Mungu anakitaka yule mtu awe nacho. Na Biblia inasema anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake kile unachokiona kwa ndani ndicho kile Mungu anataka akupe. Wewe huja exaggerate. Isipokuwa inferiority na fear inakwambia kama ume exaggerate. Bwana Yesu asifiwe. Alafu right God, unayemuomba Mungu unamuomba na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Right God unamuomba kutokana na kanuni zake, ama unamuomba Mungu kutokana na neno lake, kutokana na alichoagiza. Are you praying to the right God? Bwana Yesu asifiwe. Na right spot, je, upo sehemu sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi hayajibiwi ya watu kwa sababu hawapo right spot. Hawapo sehemu sahihi pale ambapo Mungu amekwambia hamia Dodoma. Lakini we, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki anitafuta kaniambia Bwana amenishuhudia nianze huduma.
Lakini alivyosema tu vile, mimi pale pale moyoni nikaambiwa Shinyanga. Lakini yeye alipoambiwa, ameambiliwa mkoani, amekuja Dar. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kuambiwa kuanza huduma na kwenda Dar. Umeambiwa anza huduma, hukuambiwa uende Dar. Bwana Yesu apewe sifa. Kasikia ndani kumpaka mafuta, kumwombea, kumwambia nenda kamuulize Mungu umepandwa wapi. Jamani, nataka nikwambie, tende na utamu wake haiwezi ikaota Mbeya, ingawa pana udongo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na zabibu na jinsi ilivyo nzuri vile hazioteshi huku Dar, ziko Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko Dodoma. Kwa hiyo kila uoto una ardhi yake sahihi. Hiyo tende pamoja na uzuri wake vile tunavyoiona inastahimili jangwa, inakaa jangwani. Ukiileta sehemu zingine utashangaa yote. Ndio maana tukitaka tende tutaitoa jangwani, tutaileta huku. Kwa hiyo kuna watu wengi ni tende, alafu wamekuja kwenye uoto mzuri, kwenye kijani kibichi, wanafosi kuota pale. Hutoota hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hutoota hapo. Mungu atakupanda kwingine. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu sahihi, mtu sahihi, maombi sahihi, sehemu sahihi. Na ukishavihakikisha hivi nne, ujue kwa wakati sahihi atakujibu. Kwa hiyo wakati sahihi wa majibu unategemea hivi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sipati amina. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hapo kuna mtu anawaza, na maje da. Natokaje da? Nimezaliwa da, nimekulia da. Mtakatifu isiwe hivyo hata kwenye mazishi tu tunakuwa tuna cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema marehemu alizaliwa da, akasoma shule ya Bunge pale Posta. Alipotoka Bunge akaenda Olympio, alipotoka Olympio akazunguka hapa hapa Dapa, akaenda UD, akatoka UD akakua, akazeeka, akafundisha mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kufundisha mapambano akaota mvi. Akaotea mvi wapi? Boko. Bwana Yesu asifiwe. Akaotea mvi Boko, akafa ghafla. Hakuna historia Yesu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka ukamsikilize. Watakatifu haitoshi kujua cha kufanya. Nisikilize ninachosema tena, haitoshi kujua cha kufanya, tunatakiwa kujua namna ya kukifanya. Amina. Mungu akishakwambia cha kufanya usiende kukifanya, muulize unataka nikifanyaje. Wengi hatutimizi mapenzi ya Mungu kwa sababu tunajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi tunajua cha kufanya, ndio maana hatutimizi mapenzi ya Mungu. Unajua itakuwa hivi, itaenda hivi, itaishia hivi. Some people are too educated, God cannot use them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda muombe Mungu, Mordekai wangu ni nani? Nani ambaye umemwekea maelekezo? Maelekezo ni muhimu kuliko maelezo tu. Mungu anataka akuelekeze mtoke hatua moja kwenda nyingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo nimelimaliza somo la nguvu ya kuambatana, lakini nimewekewa mzigo moyoni wa kutaja hivi vitu vinne, kwamba kuna mambo ambayo yanataka kuwatokea watu, labda kuinuliwa ama kubarikiwa ama kuhamishwa viwango, lakini kuna dalili wanaziona na hizo dalili zinawashangaza. Kwa hiyo Mungu akaniambia nenda kawaambie watu wangu hivi kwamba kipindi cha kubarikiwa kinapofika, kipindi cha kuinuliwa kinapofika, kuna dalili nne zinajionyesha. Kipindi Mungu anataka ameachilia baraka mbinguni na inamtafuta mtu wake, kuna dalili nne. Ya kwanza ni mashambulizi ya kuzidi kawaida. Mashambulizi, unusual attack. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amekaribia kubarikiwa, ninafundishaga group kwa mnaoona, nasema kuna kipindi kinaitwa Kairos. Kairos ya mtu ikiwa imekaribia, kipindi cha mtu kuinuka ama kubarikiwa kikiwa kimefika, kuna kitu kinatokea, ni mashambulizi ya kuzidi kawaida. Na baadhi ya watu wakifika hicho kipindi hukosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Unusual attacks. Cha pili ni hamu isiyo ya kawaida ya kuomba. Hamu isiyo ya kawaida ya kukaa uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya viashiria kwamba umeanza kuvuka viwango ama unaelekea Mungu anapopataka, ama kairos yako imekuwa released mbinguni.
Baraka yako imeshaachiliwa na inatafuta expression kupitia watu. Ni wewe kupata kiu ya kukaa uweponi. Unatakiwa kukaa uweponi kwa sababu gani? Uweponi pana maelekezo na pana maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapata kiu ya kukaa mbele za Mungu kwa sababu unatamani kujua zaidi usichokijua, kwa kuwa mashambulizi yamekuchosha. Kumbuka dalili ya kwanza ni unusual attack, yani mashambulizi yasiyo ya kawaida. Inafika hatua unalala kweli, mwili umechoka na kichwa kinauma, lakini usingizi hauji. Usingizi hauji sio kwa sababu ya hesabu unazopiga, ni kwa sababu kuna hataki kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hataki zikupate ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuna mtu ananielewa ambaye unaweza ukakaa usiku kucha usingizi hauji, lakini kumbe huo usiku ambao wanataka kukudhuru walikuwa kwenye mkesha, walikuwa mkeshani. Kwa hiyo unajikuta wewe unakosa usingizi and you don't even pray. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni unusual power, unusual urge, kiu isiyo ya kawaida ya kuomba. Cha tatu cha muhimu sana, sio cha muhimu kuliko chote, lakini cha muhimu sana ni hamu isiyo ya kawaida ya kutoa. Hamu isiyo ya kawaida ya kutoa. Unajikuta wakati huo huo we hauna, lakini wakati huo huo unaona ni bora mwingine apate. Bwana Yesu asifiwe. Haiwi ngumu kwako kujitoa muda wako, kutoa fedha yako, kutoa kanisani, kutoa chako cha mwisho. Haiwi ngumu we kujitoa alafu ukaondoka hapo ukaenda kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta kabisa kwamba una uhitaji ule ule, labda we una uhitaji wa simu na Mungu anakwambia kamnunulie fulani simu. Na ndani yako unaondoka kama kichaa, unachukua balansi yako unaenda kumnunulia mtu mwingine simu, wakati na wewe unahitaji smart, wakati huo labda upo kwenye tochi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umepandikiziwa kiu ya tofauti ya kutoa. Ibrahim, wakati mlango mpya unafunguka, ule mlango ulifunguka na kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Nicodemus, Bwana Yesu apewe sifa, mlango mpya ulifunguka, ulifunguka na ibada na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Cha mwisho ni hamu ya kujitenga. Hamu ya kujitenga. Hamu ya kukaa mwenyewe, ama kuna wengine roho mwenyewe anawatenga. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umependa kukaa sana ndugu zako, mnakaa pamoja, mnaendesha pamoja, mnatoka pamoja, mnakula pamoja, lakini inafika kipindi like 1 year or two, it's an urge to be alone. Ni kipindi ambacho unatengwa, sio kama umeanza kuringa ama umebadilika, no. Ni kwamba yule roho anayetaka kukupa anachotaka kukupa anakuweka peke yako, ili pale ulipokaa kwanza asheke credibility ya imani yako, aiweke imani yako sawa, aithibitishe imani yako, alafu ndo akupe. Mungu akupae lazima akuthibitishe. Mungu anayetaka kukuinua lazima akutikise kwanza, akushushe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili uinuke, you know that hiyo ni kanuni, lazima atakutingisha kwanza, atakutenga. Kwa hiyo kuna kipindi unasikia kiu ya kujitenga. Nimefuatilia historia ya mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman, kuna muda mrefu sana wa maisha yake ya kujitenga. Alijitenga muda mrefu, nasikia amefanya huduma kubwa. Kabla ya huduma yake kuwa kubwa vile, alitengwa kwanza na watu. Kwa kosa alilofanya alitengwa, alafu baadaye mwenyewe akaona sijatengwa na watu, akajitenga. Walipoanza kuona neema kwenye maisha yake imekuwa kubwa sana, Bwana Yesu apewe sifa, watu wale wale wakakusanyika. Niliwahi kuhubiri nikasema Kathryn Kuhlman aliolewa na mume wa mtu, nakumbuka alipoolewa vile kanisa lake likatawanyika, watu wake wakaondoka, sema kama ni mtumishi wa Mungu awezaje kufanya kitu kama hichi? Na kweli na yeye alianguka, lakini aliposimama watu wengi walikataa, wakawa wanamuita husband snatcher. Kwa hiyo hakuweza kusocialize na watu, hakuweza kukaa na watu, alitengwa. Kuna muda Mungu atakutenga muda mrefu, atakutenga, atakutoa katikati ya watu. Kuna miaka inaitwa miaka ya ukimya, utatengwa mtakatifu. Hata marafiki wa karibu hawatajua ulipo, watakuwa tayari kufuatilia mambo ya mtu mwingine, lakini sio ya kwako. No one will care about you, kwa sababu umetengwa hicho kipindi, ili Mungu aje kujitwalia utukufu. Ukavuke salama kwa jina la Yesu, ukavuke salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika kuomba, twende tukamwambie tu Mungu atuletee watu sahihi. Mwambie Mungu, nashukuru kwa ajili ya watu sahihi, nashukuru kwa ajili ya Mordekai wa maisha yangu.
Nashukuru kwa ajili ya maelekezo. Uliona Roho Mtakatifu inatosha kuja kukaa ndani yangu, lakini bado ukaja ukaniletea mtu pembeni yangu ambaye akawa ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu kupitia mtu. The person of the Holy Spirit. Roho amejiexpress kupitia huyo. Ukikaa naye haufanyi dhambi, hausikii kiu ya kutenda mabaya. Kuna Roho Mtakatifu kupitia mtu na kuna roho mchafu kupitia mtu. Ukikaa na huyo mtu unakosea, lakini ukikaa na mtu ambaye Roho Mtakatifu amemleta kama Mordekai kwako, hukati tamaa, hurudi nyuma, huachi maombi, humwachi Mungu, huachi kusoma neno. Just because they are there, you will never wrong God. We are meant to live in a social world. That is why God is bringing someone in your society ili akaweze kukuinua pale ulipokwama. Ninatamka kwa jina la Yesu, ukapokee mtu sahihi kwa jina la Yesu. Wakati ibada inaanza mwanzoni mule, nimeona figa ya mtu amevaa kama suti nyeupe na anawaka sana sura. Alafu nikaambiwa ndani the person of the Holy Spirit, kwamba Roho Mtakatifu kama mtu katikati yenu, alafu akakaa kwenye kiti kimoja. Na hata sasa hizi yuko hapa. Nataka nikwambie hata sasa hizi yuko hapa, yupo kwenye hicho kiti na ananiambia niko, yani ni kitu cha ajabu sana. Tulikaririshwa kwamba Roho Mtakatifu ni kama upepo. Sio kweli. Roho Mtakatifu anaweza kuwa kama mtu akaja akakaa katikati yenu. Akaja akakaa katikati yenu. Wengine walipishana na maombaomba, kumbe hawakujua wale ombaomba ni Roho Mtakatifu. Wengine walipita kwenye maeneo wakasema huyu mtu naye ni mnoko ananifuatilia sana. No, ni Roho Mtakatifu kupitia mtu. The Holy Spirit expressed himself to Esther as Mordecai. Roho Mtakatifu anaweza kujiexpress kwako kupitia mchungaji, kupitia mtu, kwamba your person of the Holy Spirit is right here. Right now you are not listening to the man of God, you are listening to the person of the Holy Spirit. Unasikiliza kwamba Roho Mtakatifu leo anasema nini. Kwa hiyo haunioni mimi, unamwona Roho Mtakatifu. Haitoshi tu ye kutembea kama mtu, ataanza kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ataanza kuhamisha watu viwango, ataanza kuwatoa watu kutoka pale walipokaa, watakapoamini kwamba yeye anaweza kuwa mtu, anaweza kuwa the person of the Holy Spirit. Akakaa na wewe, akakusaidia, akakutoa pale ulipokwama. Ukashangaa huyu mtu nani kamleta kwenye maisha yangu? Mbona kipindi giza lilivyokuwa nene kiasi kikubwa sana, yeye ndo akatokea akaanza kuniangazia nuru. Alafu alipokufikisha nuruni akaondoka. Naiona bado hiyo figa imekaa kwenye kiti. Naiona bado hiyo figa imekaa kwenye kiti. Alafu ananiambia preach me, tell my people about me. Ananiambia waambie tu watu wangu kunihusu. Waambie watu wangu kuhusu mimi. Waambie watu wangu. Hawaambiwi, wanaambiwa mimi ni moshi. Wanaambiwa mimi ni njiwa. Wanaambiwa mimi ni upepo, nilishuka nilikuwa moto. Waambie watu wangu mimi sio moto. Mimi nilikwenda kwa Esther kama Mordekai, nikamlelea angali yatima. Biblia inasema sitawaacha nyinyi yatima, nitawapa msaidizi. Esther alipofiwa na wazazi wake, Mungu alikataa kumwacha yatima. Akashuka kwa mfano wa Mordekai. Aliposhuka kwa mfano wa Mordekai, akamvusha yule binti kutokea katika maisha ya uyatima, akamweka katika maadili. Ilipofika kipindi anapotakiwa kutembea na grace and favor, alitembea nayo kwa sababu kulikuwa kuna mtu wa kumuongoza. Akaongozwa katika nchi, akaongozwa katika Susa, katika Shushani, akaongozwa mpaka akawa malikia. Kuna watu wanatakiwa kuketi katika viti vya ufalme, viti vya umalikia. Lakini shida, wanamdharau Mordekai. Wanamdharau Mordekai. Mordekai anakuja na maelezo ya kawaida sana. Anakwambia tu, Bwana Esther, sasa hizi hatuna mwokozi isipokuwa wewe. Mungu anataka akakutumia wewe kutuvusha sisi na mauti. Lakini Esther, kama utakataa, labda umelewa madaraka, labda umelewa kipawa, Mungu atatuinulia wokovu mwingine. Lakini wewe pia hutakuwa salama. Maana yake nini? Tunaliamini agano kuliko tunavyokuamini wewe Esther. Mungu amekufanya kuwa tumaini, lakini usije ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Usipoinuka wewe kuokoa, Mungu atajiinulia wokovu kwa mkono mwingine, lakini hata wewe utakuwa kwenye matatizo.